Mimi naitwa Ibrahim Nuhu. Karibu katika Swahili Short Stories. Leo nitakusimulia kisa cha kusisimua cha Simba wa Tsavo pamoja na eneo linalosemekana kuwa limelaaniwa na mizimu ya kale. Kisa hiki si kigeni kwenye masikio ya wengi. Historia yake imejaa mikasa mabalaa yaliyopata kutokea katika moja ya eneo linalopatikana ndani ya hifadhi ya wanyama wakali inayofahamika kama Masai Mara. Suala la simba kula nyama za watu ni swala ambalo lilipata kuwepo toka miaka ya zamani. Lakini ni kwa nini simba wa Tsavo walikuja kuwa maarufu na kuogopwa sana? Masimulizi kutoka katika vyanzo mbalimbali kama masimulizi kutoka kwa wazee wa Kenya, kitabu cha The Man Eaters of Tsavo, makala ya video The Man Eaters of Tsavo na filamu ya The Ghost and the Darkness ya Val Kilmer inapata kusimulia kuwa simba wa Tsavo hawakuwa simba wa kawaida. Kwa majina ninaitwa Ibrahim Nuhu na hii ni Swahili Short Stories. Twende pamoja tupate kujua undani wa kisa hiki. Kwanza, simba wa Tsavo wana tofauti na wale wengine ulimwenguni, kwani wale wa kiume hawana nywele nyingi kichwani, hivyo kwa vigumu kidogo kuwatofautisha na wale wa kike. Historia ya simba wa Tsavo ndiyo ya ajabu zaidi, hasa wale simba wawili waliojulikana kwa jina la kimombo kama Man Eaters of Tsavo, yaani wala watu wa Tsavo. Simba hawa ndio kiini cha eneo liitwalo Man Eaters lililoko kwenye barabara kuu ya kutoka Mombasa kuelekea Nairobi, yapata kilomita 40 kutoka mji wa Voi. Eneo hilo lina mvuto sana kwa watalii kutoka nchi mbalimbali. Hata hivyo, wageni wengi hawafahamu historia iliyochangia eneo hilo kuitwa Man Eaters. Kuna watu wanahisi kuwa eneo hilo linaandamwa na mikosi au laana kutokana na jinamizi la ajali za magari zinazotokea mara kwa mara katika eneo hilo, ambapo mamia ya abiria huaga dunia na mamia wengine kujeruhiwa vibaya. Pia eneo hilo limekuwa likitumika kama mahali ambapo miili ya wafu hutupwa ili ziliwe na wanyamapori na hivyo kuharibu ushahidi wa mauaji. Kuna madai kwamba eneo hilo ni baadhi ya sehemu zijulikanazo kama fihi kwenye mila za Kitaita. Fihi ni tambiko za madawa ya kiasili ambazo wazee wateule na waganga walikuwa wakifanya kwenye mipaka ya Taita ili kuzuia eneo hilo kuingiliwa na watu wabaya. Wavamizi hukumbana na hali tata kama vile kuumwa na nyuki au kushambuliwa na wanyama wakali punde wanapojaribu kuingia kwenye eneo linalomilikiwa na Wataita. Mzee mmoja ambaye ni mzawa wa eneo hilo afahamikaye kama Mzee Ronald Mwangula alidai kuwa wazee wa Kitaita walikuwa wakitoa kafara mara kwa mara kwenye sehemu za fihi ili kuzipatia nguvu na pia kufurahisha mizimu ya wazee wa Kitaita ili mikosi isikumbe jamii hiyo. Mwangula anasema kuwa kupuuzwa kwa mila na desturi za kiasili baada ya kuingia kwa dini za kigeni ni mojawapo ya sababu ya ajali mbaya na mikosi inayokumba eneo la Man Eaters, kwani mizimu ya wazee wa kale wa Kitaita wamekerwa na kukasirika sababu ya kutelekezwa. Wakwasi wa masuala ya mila na desturi wanaamini kuwa simba wawili wala watu wa Tsavo hawakuwa simba wa kawaida, bali mizimu iliyowahi kutabiriwa na wazee kama Mwakishalua ili kuzuia ujenzi wa nyoka ya chuma kama walivyoita, wakimaanisha ujenzi wa reli. Ni mara baada ya mkutano wa Berlin uliofanyika miaka 1884 na 1885, baada ya Waingereza kupewa koloni la Kenya, ndipo walipoanza ujenzi wa miundombinu. Kisanga hiki kilitokea mwaka 1898 wakati mabeberu wakijenga reli kutoka Mombasa kuelekea Kisumu wakiongozwa na Kanali John Henry Patterson. Inadaiwa licha ya wajenzi wa reli kuwasha moto kuwatisha, lakini simba hao waliruka juu ya moto na kuwakamata wafanyakazi hao kisha kuwala. Walikuwa wakishambuliwa watu kwa namna ambayo kila aliyepata kuona alishangaa. Katika ujenzi wa reli hiyo, kwa siku wafanyakazi si chini ya 10 walikuwa wanauawa na kujeruhiwa vibaya. Inaaminika kwamba simba hao waliua mamia ya watu. Jeshi la Waingereza la KAR Ilijitahidi sana kupambana na simba hao, lakini juhudi zao zilifua dafu. Ilifika kipindi wanajeshi wanaona simba akiwa karibu, lakini cha ajabu wakipiga risasi hazitoki. Kwa kawaida simba hupenda sana kula wanyama walao nyasi, lakini cha ajabu wanajeshi wa Uingereza walipotumia mbinu za kutenga wanyama katika maeneo ya Tsavo, simba hao wa Tsavo waliacha wanyama hao na kwenda kuvamia mahema ya wafanyakazi, na ndipo watu walipokuja kujiuliza kwa nini simba hawa wanashambulia watu peke yao na sio wanyama. Patterson anadaiwa kujaribu kuweka mitego tofauti tofauti ili kuwanasa simba hao, na baada ya vita vikali Patterson alimpiga risasi na kumuua simba wa kwanza mnamo tarehe 9 Disemba ya mwaka 1898. Siku 20 baadaye Patterson akafanikiwa kumwangamiza simba wa pili kwa kumpiga risasi. Yasemekana kwamba Patterson alichuna ngozi ya simba hao na kuitumia kama zulia kwa miaka 25 na kisha kuuza mabaki ya wanyama hao kwa dola za Kimarekani 5,000 kwenye makumbusho ya Chicago nchini Marekani. Na hadi siku ya leo bado ni kivutio kikubwa cha wageni. Ama kwa hakika historia hii ni moja ya historia inayokumbukwa sana na Waingereza, ikiaminika kuwa Tsavo ilikuwa ndio sehemu hatari zaidi kuwepo katika ulimwengu. Leo Tsavo ni moja ya eneo linalotembelewa sana na watalii kuweza kujionea taarifa na picha mbalimbali ambazo zimehifadhiwa hapo. Wakati wote ulikuwa na mimi Ibrahim Nuhu. Tafadhali subscribe katika chaneli hii ili usipitwe na makala zijazo.